Haya, kwa majina naitwa Salum Issa Ameri, ni katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar. Tupo katika kutekeleza takwa la kisheria, sheria yetu nambari 16 ya mwaka 2013 inayotutaka kuweka vikao vya baraza la watendaji kila baada ya robo moja. Tulifanya kikao cha awali kwa robo ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 8 na tukakubaliana, tulikubaliana kama kikao halali. Sasa leo tumekuja moja kuleta mrejesho, tumefikia wapi katika yale, lakini ya pili kuweza kuelezea tunakwenda kufanya nini katika robo hii ya pili. Kwa miongoni mwa ajenda zetu ambazo tunaenda kujadiliana nazo leo, moja ni kuelezea nini tulitekeleza katika mpango kazi wetu, lakini pia tutakwenda kuelezea nini tutakifanya kutoka katika robo hii ya pili. Lakini tutakuwa na ajenda pia kujadiliana juu ya hotuba nzima ya Mheshimiwa Rais, lakini katika eneo maalum la uwezeshaji kwa vijana kwa maana ya ile COVID-19 Fund ama maarufu IMF Fund. Mheshimiwa Rais alizungumza tarehe 6 ile akasema vitu vingi ambavyo anaenda kuwanufaisha wananchi kwa ujumla, lakini sisi kwa interest zetu kama vijana tunakwenda kueleweshana kwa upana wake na maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye ili zile fedha zikawakute vijana wetu. Na ukisoma na ukisikiza vizuri hotuba ile utaona kuna maeneo mbalimbali ya uwezeshaji. Lakini kwetu sisi tayari tumeshajiandaa 100% kama Baraza la Vijana Zanzibar katika maeneo yote ambayo yanakuta vijana. Lakini eneo la kwanza ni eneo la uvuvi kwa maana uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais amesema kutakuwa na boti zisizopungua 577 ambazo vijana tutaenda kupewa. Sasa sisi kama Baraza la Vijana tuna namba yetu. Tumesema tayari na vijana wetu wapo wanafanya shughuli hizi kwa sababu tunaufahamu msingi wa Mheshimiwa Rais katika fedha hizi sio kwenda kuanzisha vikundi vipya. Vile vikundi ambavyo vipo vijana wanafanya shughuli zao lakini wanakosa mitaji. Sasa tuende tukawa ile sustainability ya ile miradi yao, tuende tukawawezeshe, na sisi tumeshajipanga, na kwa kuanzia document ambayo tumepitisha leo hapa ni vikundi vitano kwa kila wilaya. Kila wilaya basi tuhakikishe at least vikundi vitano vya Baraza la Vijana vinafaidika. Hicho kinakwenda kufanya namba ndogo sana katika zile boti ya 577. Ni boti 55 tu. Sasa kwetu sisi tutaondoka hapa na resolution na kusema tukaongeze namba ya wanufaika katika hili. Lakini kama eneo hilo haitoshi, basi tutakwenda pia kwenda kupeana mikakati na hatua ambazo tumefikia juu ya vikundi katika masuala ya mboga mboga pamoja na matunda. Vijana wetu wengi katika wilaya zetu zote 11 za nchi hii ambapo Baraza la Vijana lipo, shehia zetu zote 388, basi tuna vijana wetu ambao wamejiengage na shughuli hii ya kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Kwa hiyo hawa tena tumeshaandaa vikundi visopungua 15 kwa kila wilaya. Kusema hivi vijana wetu ndio wakapata hizo fursa, na ile document inaonesha wazi kwamba vikundi hivi na kusaidiwa kiasi kisichopungua milioni 10 kwa kila kikundi. Sasa hili halitakuwa jambo dogo, na tunapongeza sana Mheshimiwa Rais katika hili. Lakini kiujumla wake kundi la wajasiriamali. Tunao vijana wetu sisi wanashughulika na utengenezaji wa sabuni, wanafanya aro, wanatengeneza shampoo na vitu vya namna hiyo. Mikoba hii wanafuma na kusuka. Kwa hiyo tumesema kundi lile pia lisiwe nyuma katika kusaidiwa. Na si sheria yetu inatambua pia uhitaji na uwepo wa walemavu. Kwa hiyo tukizungumza haya kama ni kijana, basi na walemavu wamo, sababu baraza linatambua katika kila eneo la uongozi basi mlemavu naye anaguswa katika eneo hilo. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona leo tuna kitu kikubwa na kikao chetu kitakuwa kirefu kwa sababu tunataka kila aina ya fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameiahidi, basi Baraza la Vijana liwe sehemu ya wanufaika wa hilo. Kusema kweli sisi kama Baraza la Vijana, ndugu mwandishi, tunafanya ziara za mara kwa mara, lakini katika uwepo wa hili tumeongeza kasi kiasi ya kwamba leo hapa tupo tunaendelea na kikao, lakini sehemu ya secretariat basi wapo kaskazini kwa kushirikiana na Wizara ya Uwezeshaji katika kuhakikisha tunakwenda kufanya kitu ambacho kitakwenda kuwa na manufaa, isiwe kama zile za awali. Tumekwenda tumeona mfano kuna programu ile ya ZAYEP maarufu Zanzibar Youth Employment Program ama ajira kwa vijana, ilikuwa na changamoto nyingi, ilikuwa na maeneo mengi, maeneo ya virahani, maeneo ya greenhouses, maeneo ya visima na maeneo mengine. Kwa kuna changamoto ambazo tumeziona ambazo zilisababisha baadhi ya miradi kutoka katika mradi ule isifanye vizuri. Kwa hiyo tumezichukua kusema tuzifanyie kazi. La mwanzo, tuligundua baadhi ya maeneo vijana hawakuwa wameandaliwa, lakini na wao hawakuwa tayari kufanya ile miradi ambayo wamepelekewa. Sasa kwetu sisi tunasema tupate free consent ya vijana wenyewe. Tunakwenda kuleta mradi huu, mko tayari? Lakini sio kuwa tayari tu, wana uwezo nao, na wale ambao wana nia ya kuhitaji huo mradi lakini hawana elimu nayo, basi tutaanza kwa mafunzo. Hata kama kutakuwa na segment katika fedha hizi Basi sisi Baraza la Vijana tutasimama kupitia wadau wetu mbalimbali wa maendeleo ya vijana, tuweze tukatoe mafunzo kwanza, tuhakikishe vijana wetu hawa wanajua kile ambacho wanakwenda kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa ambayo tumeigundua. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni capital, hii mitaji. Vijana wameanzisha miradi yao lakini wanataka kutanuka. Unakuta mtu vijana wana kishamba kidogo wako 35. Sasa inakuwa ni ile business as usual, wanakwenda pale kama ni maskani. Sasa ninachokitaka na sura Mheshimiwa Rais wetu ni kuweza kuwa ajira sasa. Sasa kuwa ajira maana yake at least vijana basi mwisho wa mwezi apate kile kima cha chini cha mshahara, na ndio maana zikawa zinatoka hizi fedha nyingi. Kwa sababu fikiria kuwezesha vijana kikundi cha watu 10 15 kwa hapa milioni 10, maana yake umeenda kuinvest capital kubwa ili nao wakue. Kwa hiyo kwetu sisi tunakwenda kuzifikia zile ajira 300,000 ambazo zimeahidiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi kupitia mfumo huu. Kwa hiyo na baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo ziko ndani sisi kiutendaji, basi tunaonekana sawa ili mambo yaende kuwa mazuri. Kumekuwa na mitazamo tofauti. Zinapotolewa fedha kama hizi, vijana na jamii wanahisi labda kuna fedha zimetengwa maalum hizi kwa Baraza la Vijana. Hapana, Mheshimiwa Rais ni rais wa wananchi wote, Mheshimiwa Rais ni wa vijana wote. Sasa Baraza la Vijana ni chombo chao, kwa ni sehemu ya haya. Huu ni mdomo wao. Manake nini? Manake vijana wote ambao wako mtaani, kama wewe sio sehemu ya Baraza la Vijana, manake una tatizo wewe, kwa sababu hichi ndio chombo ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiwa si sehemu ya hili, manake mdomo wa kusemea, manake umejitenga wewe mwenyewe. Lakini sasa sisi ndo tunafanya haya ambayo tumeyazungumza awali. Kama vijana wetu wapo, sisi tunawafikia. Tukifanya assumption kijana yote anaweza kuwa sehemu, kwa sababu sheria yetu iko wazi. Wewe una miaka kati ya 15 mpaka 35, una tabia nzuri, unachukua fomu yako kupitia kwa katibu wako wa shehia, basi ukija kwetu tutakuverify, tutakujustify kupitia fomu ile imetoka kwenu katika shehia yako, unakuwa mwanachama. Hakuna kigezo kikubwa, hakuna ugumu wowote. Sasa maana yake tunafanya assumption sisi vijana wote wataingia Baraza la Vijana, Lakini hapo ndipo ambapo tutafikia hiyo namba ya kusema sasa tunakwenda katika shehia zetu. Baraza liko kila shehia. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.